Kama wewe ni shabiki wa mziki wa Harmonize, basi hii inaweza kuwa ni moja ya taarifa nzuri sana kwa upande wako. Kupitia ukurasa wa Instagram kwenye peji yake pale Insta Story, Harmonize amedokezea ujio wa albamu yake nyingine mpya kabisa. Hii ni baada ya kuachia albamu zake kama tatu hivi kwa siku za hivi karibuni. Tunafahamu bwana Harmonize amekuwa na utaratibu fulani vya kuachia album kila mwaka, na mwaka huu amekuwa akidokezea sana kwamba mashabiki zake watarajie tena ujio wa album nyingine ambayo yeye amesema hata investi pesa nyingi sana katika album yake hii mpya ambayo anatarajia kuiachia. Harmonize kwenye Insta story yake hiyo ameandika kwamba trying to invest more on sound over promotion cause I remember what got me here. Akaendelea pia kuandika kwamba not big budgets album, akaweka alama fulani vya CD ready, kwa maana kwamba kila ambacho anatarajia kukiachia sasa hivi kipo tayari. So Harmonize pia hapa katika kumnukuu vizuri anaandika kwamba not big budgets album. Inawezekana hii album ambayo anaenda kuiachia inaweza ikawa haina budget kubwa sana kama vile ambavyo watu watategemea, yani kwamba zile tuone labda billboards kwenye mabango kule imetawala sana, kwamba kila sehemu unapoona basi unakutana zile mabillboard yamewekwa kule bwana Harmonize labda album yake hivi na hivi, labda mabango kote kote, basi labda inawezekana katika hiyo, au labda kufanya zile tunaita album launch zile ambazo watu wanaenda kwenye maukumbi makubwa labda kama Mlimani City, kama zile ambavyo mara nyingi sana wasanii wengi wamekuwa wakifanya, labda tusitegemee sana hiyo promotion aina hiyo, labda ndio kitu anajaribu Harmonize kukilenga hapa. Katika hii budget ndogo anaizungumzia Harmonize, labda kwa upande wako wewe unaona amelenga wapi hasa? Tunaweza kutegemea pia Harmonize asifanye, kumbe ndo akaja kufanya, alafu akaona kwa upande wake ile sio budget kubwa kama vile ambavyo tunavyoona. Of course bwana, kila msanii ana kile kiwango cha pesa ambacho anaweza kaweka akasema kwamba hapa nazungumzia pesa kubwa ama hapa nazungumzia pesa ndogo. So kwa upande wa Harmonize pia kwenye hili anasema kwamba albamu yake ambayo inakuja hivi karibuni haitakuwa ya budget kubwa kama vile ambavyo amekuwa akifanya siku zingine. So tunafahamu pia albamu ya Harmonize ambayo ilipita hakufanya hichi kitu, aliachia tu mitandaoni na kuelekeza tu mashabiki zake waende kustream na vitu vingine kaa hizo, ikaisha hivyo. Hakukuwa na promotion nyingi sana za kivile kama vile ambavyo album ya Afro East ambayo tuliona alifanya invest kubwa sana. Tulishuhudia uzinduzi wake, tuliona hata baadhi ya viongozi wakubwa walihudhuria kabisa katika uachiaji wa albamu hiyo. So kwa upande wako mwingine labda naambie Harmonize pia kuja kuachia katika hii albamu nyingine, kwa upande wako unaona ni sawa ama unaona itakuwa ni tema ambayo labda itakuwa ni mapema sana, ama ni sahihi pia msanii kuachia kila mwaka album? Harmonize kwa upande mwingine pia ameweza kuposti ama kuliposti hii posti ya Boomplay Tanzania kwa appreciate kile ambacho kimefanyika. Boomplay ameandika kwamba mkali wa wiki, mashabiki wa mziki mmepiga kula za kuchagua wimbo wa Harmonize Morning Call kuwa wimbo wa wiki. Endelea kuenjoy wimbo huu kwenye app ya Boomplay kupitia linki kwenye bio. Harmonize pia akaliprai kwa kuandika I have never been so excited about this position I've been given. Yani like kama anasema hafikirii sana kama hii kitu imekuja tu like hivyo. Yani hii kitu Mungu amempa kabisa. Yani sio kwamba tu imekuja kuja tu hivyo, ameipambania na sasa hivi ako nao. Yani kwa hizo taarifa nzuri kama hizi kutokea kwa upande wake Harmonize sio jambo la kushangaza, pia ni kitu ambacho sasa hivi amepewa na Mungu, kwa hicho kitu anacho. So Harmonize kuchaguliwa kwa Boomplay kuwa msanii namba 1 kwa wiki na kujigamba vile, kwa upande wako pia hebu niambie katika sehemu ya comments, utakuwa umetisha ile kinoma noma. I'm out.